Bwana mtazamaji wa Njaro TV, kama unavyoona hapa wadau wa burudani wanaendelea kuingia hapa Talatala na tutapiga nao story. Kaka, mambo vipi?
Fresh, niambie mwanangu.
Kama kaa?
Safi kabisa.
Aisee, hebu paki kwanza vizuri afu tuongee kidogo hapa. Maana okay, poa poa. Kama unavyoona huyu anaitwa Michelle. Yeye pia ni msanii ambaye anafanya mziki wa BONGOFLEVA, anafanya live na tuna mengi ya kuzungumza naye, tutapiga naye story tujue mengi kuhusiana na mziki wake. Aisee kaka, mambo vipi?
Fresh, niambie mwanangu.
Aisee, safi kabisa. Aisee, kitambo tujaonana.
Kabisa, naona leo umeamua kunivamia.
Hapa nilikuwa sina namna leo bana, nilikuwa nafanya research kidogo kuhusiana na wadau wa burudani, lakini pia nimekutana na wewe nikasema hii ni bahati kwa sababu kuna mengi ambayo nilitamani sana nikikutana na wewe nikuulize. Kwanza hongera kwanza kwa kazi nzuri unayoifanya katika mziki.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Aisee, hongera sana bwana, nimeona kwamba ulikuwa kwenye birthday ya mtoto wa Marioo, msanii mkubwa kabisa A-list. Ulikuwaje ukapata hii nafasi?
I don't know, I think it's talent and God's timing. Kwa sababu from what I believed, a lot of singers like in Dar es Salaam, in Dodoma generally. Lakini tu nahisi ni neema ya Mungu, alafu pia najua kila mtu anasikia anachokisikia, anaona anachokiona. So I think wenyewe walihisi I'm the right choice kwa event ile. Yes, ndo ikawa hivyo yani.
Okay. Ile event ilifungua milango kiasi gani kwenye mziki wako?
A lot sana, ilifungua milango mingi sana sana, kwa sababu ile ni dunia nzima wanakuona sasa. Kuna clouds, kuna zamaradi, kuna nini, kuna hizo media forms kama Instagram na vitu kama hivyo, so kidogo kulichangamka kwa kidogo nilionja tamu na chungu ya mitandao lakini milango ilifunguka mingi na mshukuru Mungu sana kwa neema ile ambayo niliyopata kuperform. Haikuwa rahisi, lakini najua tu ni kwa nguvu za Mungu. Yes.
Tumeona pia kwenye katika miezi ile ile kulikuwa pia kuna ile show ya live band za Heroes pamoja na The Mafic. Pia nasikia mlifanya kitu kikubwa sana. Experience ya ile issue ilikuwaje?
The Expendables. Actually, tulianza sisi kwenda Masaki Warehouse, then baada ya hapo wakaja wao, na hisi sisi tulivyoenda Masaki Warehouse tuliua zaidi, lakini pia nilipenda the setting, nilipenda the system, lakini pia nilipenda arrangement. Sisi tulifanya vizuri sana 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 sana, na tiketi zote tuliuza. Yeah, we had limited tickets, lakini pia tulipojifunza kwao tumejifunza mambo mengi, tumejifunza backing, tumejifunza uniformity. Kwenye mziki kunaitwa uniformity, kwamba mtu akiimba "Ha", wote sauti isikike moja, isisikike ya Michelle, isisikike ya mtu fulani. Kwa kuna vitu tulijifunza vingi ambavyo tulikuja tukafanya implementation huku tuliporudi Dodoma, lakini wao pia walivyokuja likewise nahisi walijifunza pia mambo mengi sana kutoka kwetu. Yeah.
Na katika mziki huu ambao unavyouona wa BONGOFLEVA sasa hivi, kumekuwa kuna masekeseke ambayo sasa hivi tumeyasikia, na imani na wewe pia ni mtu wa mtandao. Umeona kuna issue ya wananchi pamoja na wasanii imetokea, lakini pia tumeona pia Talatala ilipatwa na changamoto pia wakati wa uchaguzi na vurugu zile ambazo zilitokea ilisababisha mpaka show ya Harmonize ya tarehe 28 ikawa cancelled. Yes. Hii iliwaathiri kiasi gani?
Unajua, katika kila performance ya kila sekta, either kama ni burudani, daily normal life ya mtu yoyote, tunategemea amani zaidi. Kwa hiyo amani ilipotoweka, I believe sio kwa sekta tu ya Talatala, watu wengi pia business went down, a lot of premises shut down. Kwa hiyo it was pretty bad, really bad, and I really got very upset because that was my first time witnessing kwa Tanzania kutokea hivyo. Ilikuwa ni my very own first time. Kwa hiyo it was pretty hectic, kwa hujui kwamba unaibeba vipi, kwa sababu ndo experience ya kwanza na unaisikia na unaifeel. Kwa Talatala we didn't come for work, we shut the business.
Yeah. Kwa ikawa closed temporarily. Lakini finally tunamshukuru Mungu, we back in business na we are thriving kabisa, tunafanya vizuri sana sana. Wewe mwenyewe nahisi umeona pale ndani tumejaza, we full of house, kwamba hakuna hata sehemu ya kukanyaga. So tunamshukuru Mungu pia kwa hilo. Nahisi mambo yatakaa tu vizuri na tutaendelea vizuri na bongo, hususan sasa tukija kwenye BONGOFLEVA, hilo swali naomba niwaachie watu wa mitandao wanijibie.
Wewe kama msanii unaongeaje, unazungumziaje? Kwa sababu na wewe pia unajua linakuathiri pia, eh?
Mimi nacho
Au wewe unahisi kwamba kuna watu fulani tu ndio linawahusu?
hapana, hii inahusu watu wote, lakini mimi nachoomba tu kwamba I'm pleading for my fellow Tanzanians kwamba tu support mziki, tuendelee tusichoke kwa sababu hakuna mkamilifu katika mambo yote. Mimi naweza nikakosea, mwingine akaona nimepatia, mwingine akapatia, mwingine akakosea. So tusipobeba mziki wetu utakufa. Unaona watu kama Nigeria, one of the country ambao wana mold na wame involved kabisa per se katika mziki wao, umeona, na wanafanya vizuri sana na wanabebana. So we only got each other. Tunategemeana sisi kwa sisi. Nyie ndo mtusikilize, nyie media ndo mtu promote. Umeona, sales zifanyike, lakini sales zinafanyika kupitia watu. Wanasema watu ni mtaji, so watu inabidi waweze kuelewa tu, maana hakuna namna.
Okay. Michelle, kuna vitu ambavyo unavifanya kwenye stage, maana yake unavyoimba inapelekea watu wengine wanalia, wana nini. Nimewahi kushuhudia mimi binafsi, lakini pia katika dunia hii ya sasa ambayo tunaiona ni kwamba wasanii wakubwa wanaofanya performance hivi tumeviona kwa wasanii wakubwa sana, wanafanya performance yao kwenye stage, kina dada wanalia, wanafanyeje, lakini wengine huwa wanatoa sidiria, wanaweza kumtupia mtu ambaye anafanya ile performance. Kwako kuna siku tuliona kuna performance ulifanya, lakini kuna mtu alitoa nguo ya ndani akakutupia, akakupatia. Hii kwako uliichukuliaje?
Sema kwamba ni upendo.
Akasema hii kwamba ni upendo. Hii kwako uliichukuliaje?
Sasa wanasema music is connection. Kwa mfano naweza nikakupa mfano. Mimi mara nyingi sana I listen to gospel music. Umeona? Sa labda hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. So unaposema hata sasa wewe ni Ebeneza, ile yani siimbi kwa sababu ni maneno nataka watu wasikie, ile kwamba ninamaanisha kile ninachokiimba ninakimaanisha. So tuna connect na watu. That's how I connect na watu. Sasa unakuta mtu mwingine furaha inamzidi, kwa hiyo anashindwa hata kwa nahisi hiyo ni furaha tu ya mashabiki. It's something normal. Nahisi hata nchi nyingi wanafanya sana. It's something very normal.
Haikuku disappoint labda?
Kwangu mimi it was my very own first time kuona mtu ananipa chupi ya ndani. Akaniambia nakupa, mimi nakupenda. Yeah, kwa sababu ya upendo I was like, sasa ni nini hichi? So it was, see, yani najua nilikuwa katika mixed reaction, sijui nifikirie nini kwa sababu hivi vitu naviona huko nje kwa wenzetu, alafu pia imekuja imenitokea mimi on stage na watu wengi, so nilipokea tu, lakini tukaendelea na mziki.
Lakini usichokijua ni kwamba nilifanikiwa kuzungumza na yule mama. Kitu ambacho alichokizungumza yeye ni kwamba yeye ni mfanyabiashara, anafanya biashara za chupi. Kwa hiyo alikuwa ulivyokuwa unafanya performance, alifurahishwa sana na performance yako. Ila hakawa hana chochote cha
Unakumbuka nilikuwa naimba nyimbo gani siku hiyo?
labda nitajaribu kuangalia kwenye record zangu, lakini nahisi ninazo.
Kwenye record, itakuwa ni Zuchu au nini, kitu kama hiyo.
Ehe. Kwa hiyo sasa akawa hana chochote cha kupatia, ikamlazimu atoe bidhaa anayouza.
Alikuwa hana
Alikuwa hana pesa ya kutunza, ikamlazimu
kwa ikabidi anitunze bidhaa. Ni upendo, aisee, ni upendo.
kutunze bidhaa yake. Hii unaizungumzia, maana yake ameamua kutoa biashara yake kama mtaji wake kupunguza ili kukupatia wewe.
Yaani ameamua kunipa kitu alichonacho kwamba mimi hivi this was my, sijui nisemeje, yaani vitu vyote nilivyo navyo, sina pesa sina nini, ila hii biashara nilionayo nimekupa wewe. Kwa hiyo ni upendo mkubwa sana.
Sana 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 sana.
Okay. Hivi ulipata nafasi ya kuzungumza naye baada ya kutoka pale kwenye stage?
Kwa kweli alinikumbatia and akasema mimi nakupenda, napenda unavyoimba na vitu kama hivyo. So baada ya hapo tukapeleka maongezi pembeni na nini na vitu kama hivyo, lakini nilimwahidi nitakuja kumsalimia kwenye biashara yake.
Okay.
Yes, nitamsaidia kwenye biashara yake, kumsalimia, kupromote kwenye social media zetu, kwa sababu sisi tunaangaliwa na watu wengi sana. So nahisi ni processes zitafanyika, mambo yamekuwa ni mengi, lakini tutajitahidi. So the moment tutaenda, nahisi tutaenda wote kwa pamoja.
Okay. Haina shida.
Ehe.
Na hilo sisi tutalisimamia vizuri.
Njaro nyie uhakika kabisa.
Okay. Swali langu lingine ni kwamba unafanya mziki wa live band. Una nyimbo zako labda binafsi ambazo umetoa au una mpango wa kutoa au plan zako za mziki zipo vipi?
Sasa mimi kiukweli na niko ngoja nijieleze sasa kiuhalisia zaidi. Nimebarikiwa sauti, nimebarikiwa kuimba vizuri, lakini utunzi ukiniambia nikutungie nyimbo, basically foundation yangu mimi imeanzia kanisani. Ukiniambia na soko linalouza sana ni soko la mapenzi. Kwa ukiniambia kwamba nikutungie nyimbo, mimi nitakutungia wema wa Mungu, namna Mungu alivyonifanyia katika maisha yangu. So ninahitaji waandishi wanitungie katika sekta ya mapenzi, nianze kupiga magoma. Na uandishi, kila nilikuwa naona uandishi nimekuwa siridhiki nao, lakini hopefully naweza nitakuja nipate mwandishi ambaye nahisi moyo wangu utaridhika zaidi na kile anachokiandika, ili mimi niweze nikakipresent mbele ya watu.
Okay. Kingine labda unawaambia nini mashabiki ambao walikuwa wanakuja Talatala kukusikiliza, ambao labda walikuwa wanahofia kwamba sasa hivi kuna usalama labda hauko sawa na nini na mengine yote, unawaambia nini?
Nchi yetu iko shwari kabisa, tuna amani tele na imejaa. Tunatembea muda wowote, tutafanya starehe muda wowote. Kwa hiyo mimi niwaombe karibuni sana, na ukiangalia Talatala hata kwenye parking kuna walinzi, kila hatua mbili unakuta kuna walinzi. Lakini pia usalama wa ndani uko vizuri sana. Umeona? Walinzi pia wanahakikisha kila mmoja, hata kama una Bolt au unapanda boda za hapa, wanahakikisha kila mtu amefika salama kabisa.
Okay.
So mimi niwakaribishe sana, karibuni. Kila Alhamisi tuko hapa, kila Jumamosi tuko hapa, kila Jumapili tuko hapa. Lakini siku ya Friday kuna program inaitwa Live of Barriers. Kuna ma DJ na guest DJ. Umeona? Ehe, karibuni mno, tunapata burudani ya aina yake bwana. Ndio mwaka unaendelea kuisha. So mwaka usiishe kabla wewe hujapata burudani, hujakonga nyoyo. Karibuni sana sana sana. Na sisi kama Talatala chini ya uongozi na timu nzima, mimi naomba niwaambie kwamba tunawapenda sana, na ndio maana hatukusitisha programu yetu ya kutoa burudani. Tulitaka kwamba kuonesha nyie ni wa thamani na tunawapenda sana sana kabisa.
Brother, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru sana. Tusisahau kwenda kwa mama wa chupi.
Okay, poa poa, tutaenda. Of course niliwasiliana naye, nafikiri tutaenda kwa pamoja.
Haina noma, nimefurahi sana kukuona mtu wangu.
Pamoja sana.
Pamoja sana.